Kinyang'anyiro cha useneta wa Nairobi mwaka wa 2027 kinaanza kushika kasi huku seneta wa sasa Edwin Sifuna anatarajiwa kutetea kiti chake kwa tiketi ya ODM.
Extension ya hiyo mkataba lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba.
Sifuna does not even know where the registration certificate of ODM is. He does not know. If he has seen him, let him take a photo of that certificate and put on WhatsApp.
Mimi naona kama Sifuna na Jalang'o, Jalang'o ako chini sana kuliko Sifuna. Sifuna angeweza kuchukua kiti kama ya minister ama deputy, hiyo kiti yake iko juu.
Mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor maarufu Jalang'o ameonyesha nia ya kuwania wadhifa huo,
Ladies and gentlemen, walk with me. I believe that you do not have to be rich to achieve your potential. I stand here today grateful, humbled, because you, my friends, have chosen to walk with me. You've showed me and showed me, and you are here to stand with me, knowing that I'm part of the larger Kenyan story and that I owe all those who came before me, and I don't take it for granted. Ladies and gentlemen, tonight we gather here to affirm that indeed everyone's dreams are valid.
akijinasibu kama chaguo la mabadiliko hasa kwa vijana.
Mi naona Sifuna anaweza shinda kwa sababu bado ako na usaidizi wa vijana bado. Yeah.
Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Kwa sasa ni mapema kutabiri mshindi, lakini ushindani mkali unatarajiwa, huku uamuzi ukiwa kwa mikono ya wapiga kura. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, jina langu ni Isaac Timayo.